Jumbe nasema nguvu ya maombi ya mwendelezo katika kutimiza maono yako. Nguvu ya maombi ya mwendelezo katika kutimiza maono yako. Kama alivyokwisha nitambulisha baba, jina langu naitwa Nathaniel Mwakyusa. Nathaniel Mwakyusa au Nathan Mwakyusa, yote hayo ni majina yangu. Nguvu ya maombi ya mwendelezo katika kutimiza maono yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisema maombi unaelewa, lakini tukisema maombi ya mwendelezo kuna kitu kinakuwa kimeongezeka. Ni maombi ya mwendelezo. Tunasema maombi ya mwendelezo. Lakini maandiko ambayo tutasimamia sana leo, tutaangalia Luka 18, Luka ile sura ya 18, Luka sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tutapita hapo. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Tutaenda kuangalia kitabu cha Wakolosai ile sura ya 4 na mstari wa 2. Lakini pia tutaenda kuangalia kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 na ule mstari wa 17. Hayo ndio maandiko ambayo tutapitia na mengine tutayakuta huko mbele kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu atatusaidia, lakini hayo ndio ambayo Bwana ametusaidia. Nimepata baraka za Baba na Baba ameniombea sana kwa ajili ya ibada ya leo, basi tunaweza tukaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya mwendelezo. Tunaposema maombi ya mwendelezo tunamzungumzia kitu gani? Kuna vitu kama vitatu ambavyo vinafanana, vina maana moja, lakini vinakuwa vinaleta, ndio vinakuja kuleta tafsiri ya hiki kitu tunaita maombi ya mwendelezo. Tukisema maombi ya mwendelezo tunasema ni tabia ya mtu kuomba bila kukoma. Tabia ya mtu kuomba bila kukoma. Tabia ya mtu kuomba bila kukoma. Tunaposema bila kukoma, kukoma ni kuacha, kikomo ni mwisho, ama tabia ya mtu kuomba bila mwisho. Yaani huyu mtu anaomba tu bila kufika mwisho, ni muombaji, ana maombi ya mwendelezo, sio mtu ambaye anaweza akaomba siku moja tu. Sasa ni tabia ya mtu kuomba bila kikomo. Lakini ya pili tunasema ni tabia ya mtu kuomba bila kukata tamaa. Maombi ya mwendelezo ni tabia ya mtu au hali ya mtu kuomba bila kukata tamaa. Huyu mtu anaomba na hakuna kitu ambacho kinaweza kikamzuia aache kuomba. Anaomba mwanzo mwisho, anaomba leo, anaomba kesho, anaomba kesho kutwa. Hawezi akakata tamaa bila kujali anapitia hali ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ya tatu, maombi ya mwendelezo ni hali ya kudumu katika kuomba. Hali ya kudumu katika kuomba. Maombi ya mwendelezo. Huyu mtu anakuwa na hali ya kudumu katika kuomba. Ana hali ya kudumu katika kuomba. Ukiangalia hizo zote zinakuja kwenye maana moja, zinakuja kuleta hali ya maombi ya mwendelezo. Tunasema huyu mtu anaomba bila kukoma, huyu mtu ana hali ya kuomba bila kukata tamaa, huyu mtu anadumu katika maombi. Ndio maana hichi kichwa tunasema ni maombi ya mwendelezo. Sasa lazima tufahamu kwamba najua kila mtu hapa anayo maono, kila mtu hapa anavyo vitu amevibeba, kila mtu hapa anavyo vitu vya kuhakikisha kwamba vinatokea. Unayo malengo yako mwaka huu. Kuna mambo umeyapangilia kwamba natamani mwaka huu yatimie. Kuna vitu umeviplani kwamba natamani mwaka huu vitimie. Kuna mambo umeyaorodhesha kwenye karatasi yako unasema hili na hili litimie. Kuna wengine wanakuwa na checklist, anaweka tiki, hili hapa limeshatokea, hili limetokea, hili limetokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu unakuwa una maono ya kufanikisha kwamba kuna mambo ambayo natamani Bwana nisaidie yatokee. Sasa asubuhi ya leo nataka nikwambie hayo mambo au hayo maono ambayo unayaombea, hao hivyo vitu ambavyo unatamani Bwana akufanyie mwaka huu, anatamani Bwana akufanyie mwaka huu, hivyo vitu vinasukumwa na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo vitu ambavyo ni shauku yako kuona Bwana unatamani akutendee, hivyo vitu vinasukumwa na maombi. Vinasukumwa na maombi. Havisukumwi na maneno tu. Havisukumwi na maneno tupu, ila maombi ndio yanayosukuma. Ni kama mafuta. Gari bila mafuta haiwezi kutembea. Ni kama simu yako usipo connect kwenye chaji haiwezi kafanya kazi. Ndivyo hivyo, kufanikisha maono yako panategemeana sana na hali yako muombaji. Hali yako ya kuomba ikoje katika kuhakikisha kwamba unaona kila kitu kinatokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kuomba tu, kwa sababu nimesema ukisema kuomba tu ina maana uombe siku moja, uombe siku ya pili, uombe siku ya tatu, uombe siku ya nne. Hapana, lakini ni hali ya kuwa na maombi ya mwendelezo kwamba mimi nitaomba tu.
Mimi nitaomba tu. Sasa kwa nini? Kwa nini tuwe tuna hiyo hali ya maombi ya mwendelezo? Hebu tukasome Luka ile sura ya 18 na ule mstari wa kwanza. Tutajifunza kitu kimoja hapa alafu tutaenda sasa kwenye somo letu vizuri. Hebu tuangalie maandiko, na tunamwangalia Yesu mwenyewe ambaye ndiyo mfano wetu, ambaye ndiyo kiongozi wetu. Yeye ndiye ambaye anaongoza ramani ya maisha yetu. Yeye ndiye ambaye tunamwangalia. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma ile Luka sura ya 18 na ule mstari ni wa kwanza. Anasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala wasikate tamaa. Anaposema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, pigia mstari neno siku zote. Anazungumzia muda, siku zote, it's a time, ni muda. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala wasikate tamaa. Kwa mujibu wa Yesu, alikuwa anaongea na wanafunzi wake, lakini neno ambalo linatufaa mpaka sisi hapa, ya kwamba imewapasa kina nani? Sisi hapa. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote na wala tusikate tamaa. Ameyafunga maombi kwenye muda, kwamba utakapokuwa unaomba. Kwa nini anasema msikate tamaa? Kwa sababu kuna nyakati utakuwa unaomba utakuwa uoni vitu. Kuna nyakati utakuwa unaomba utakuwa uoni majibu. Lakini anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala wasikate nini? Wasikate tamaa. Kwa sababu anajua kuna siku unaweza ukaomba mara moja, lakini walipoona Mungu afanye vitu waliacha kuomba. Ulikuwa unaona wanakuja kanisani wanaomba, lakini walipoona Bwana hajajibu maombi yao huwaoni tena wakiomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nafika pale kanisani kwetu Dar es Salaam, kuna kina mama walikuwa wananitia moyo sana. Nilikuwa najaribu nikiwahi asubuhi saa 11 na wakuta wanaomba pale kanisani. Nikawa najaribu kuwaza kama mimi kijana ambaye bado sina majukumu, lakini hawa kina mama wapo hapo, kila nikifika saa 11 wanaomba, kila nikifika saa 11 wanaomba. Wakawa wananitia nguvu sana, wananitia wivu kwamba na mimi natamani, na mimi natamani kama ni kijana natamani na mimi hayo maisha. Kwa wakaanza kunitia nguvu, nikaanza na mimi kuwahi. Basi nafika asubuhi nakutana na wanaomba na mimi naomba. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda nikawa siwaoni. Nikawa siwaoni tena. Mwisho wa siku nakuta wale wa mama hawapo tena kanisani. Lakini siku moja nikaamua tu nimuulize mamangu mmoja, mama, katika watu ambao walinitia moyo kuomba ulikuwa ni wewe. Kwa sababu nilikuwa nakuona unawahi mapema sana kanisani. Huko hapa unaomba. Kila nikija alfajiri na kukuta huko kuomba. Kila nikija alfajiri na kukuta huko kuomba. Lakini mama, kuna kama mwaka sasa hivi umekatika, asubuhi sikuoni. Kaniambia, mwanangu, acha tu. Kuna mambo mengi sana yananisumbua. Mambo mengi nimekuwa nikimtaka Bwana, lakini sioni Bwana akinifanyia mpenyo. Sioni akinifanyia kwangu, sioni akifanya kwa watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaja kujifunza kwamba huyu mama alikuwa na moyo mzuri wa kuomba, lakini alishindwa kudumu kwenye maombi. Alikuwa na moyo mzuri wa kumtafuta Mungu, lakini hali ya kukata tamaa ilitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na moyo mzuri wa kumuomba Mungu, lakini hali ya kukoma ilikuja kwake. Alipokuwa anaona matokeo hayaji, aliamua kuacha kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hapa Yesu anazungumza kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala wasikate tamaa. Anaendelea pale mstari wa pili. Hiyo hiyo Luka 18 mstari wa pili. Anasema, anawapa mfano, palikuwa na kadhi katika mji fulani hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea. Pigia mstari neno akimwendea endea. Alikuwa akimwendea endea. Tukisema alikuwa akimwendea endea ni tendo endelevu. Alikuwa anaenda leo, anaenda kesho na kesho kutwa. Alikuwa akimwendea endea. Bwana Yesu asifiwe sana. Akisema, nipatie haki na adui wangu. Mstari wa 4. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 6 anasema, Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia atawapatia haki upesi. Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa anawapa hawa watu mfano wa huyu mwanamke, kwa sababu amewaambia imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala msikate tamaa. Alipowaambia hapo, hao wanafunzi walikuwa wanajiuliza, kwa nini anatuambia tuombe siku zote na tusikate tamaa? Wakati wanawaza hayo maswali, Yesu akawapa mifano. Anawapa mfano wa huyo mama, kwamba palikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa anadai haki yake. Huyu mama alikuwa ni mjane. Na katika kudai haki yake, huyu mama alikuwa akimwendeaendea huyo kadhi. Walikuwa ni viongozi wa zamani, walikuwa wanaamua.
kwa ajili ya kuwapa haki watu wao. Anasema huyu mama alikuwa anamuendea endea kadhi kwa ajili ya kudai haki zake. Ndio maana nikasema ukipigia mstari neno alikuwa akimuendea endea, ni mtu ambaye anataka haki yake. Na kama anataka haki yake, ina maana unamuona leo yupo, kesho anakuja kudai tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umeshawahi kudaiwa madeni. Kuna watu wanajua kudai aisee. Kuna watu wanajua kudai. Unaweza ukadaiwa mpaka ukakereka. Yaani umekopa mwenyewe alafu we mwenyewe unakereka. Kwa hiyo huyu mama alikuwa ni kero. Yaani umemkopa mtu shilingi 10,000 au 15,000, kila siku anakuja kukukumbusha, bwana vipi ile hela yangu? Bwana vipi ile hela yangu? Kesho anakutumia na message, bwana ile hela yangu vipi? Bwana ile fedha yangu vipi? Nakwambia hata kama hutaki utailipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama hutaki utafanya nini? Utailipa. Utakopa hata kwa mtu mwingine kuhakikisha kwamba utalipa. Tena Wakristo tunasemaga ananidai sana hela yake mpaka amekosa hekima. Sio amekosa hekima. Ile fedha ni yake. Bwana Yesu asifiwe. Ulitaka kudai vipi? Kwa sababu kama ulikopa ukiwa na moyo wa unyenyekevu. Anapokuja kukudai hutaki kulipa, unataka adai vipi? Adai kwa unyenyekevu tena? Akija leo unampiga kalenda, kesho tena kalenda. Hawezi akadai kwa unyenyekevu. Bwana nipatie pesa yangu. Na sio kwamba amekosa hekima, hapana, ni pesa yake. Wewe mpe uone kama ataendelea kukujiajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo huyu mama, ndio mfano wa Yesu anawaambia watu kwamba ile kazi ilikuwa ni kumwendea endea. Yule jamaa akasema, ingawa mimi sijali watu, lakini sasa huyu mama atanichosha kwa kunijia daima. Anasema kama sitampa, ina maana kesho nitamuona. Kama nisipompa sasa hivi, kesho nitafanya nini? Nitamuona. Ukienda wizarani huko utakuta kina mama, kina baba, watu wazima sana, wamestaafu miaka ya 2000, wako na makatasi yao, wanadai mafao yao. Sasa unajaribu kuwaza huyu mtu anadai hela toka mwaka 2001 mpaka sasa hizi. Hapana, ni haki yake. Na ukishajua kitu ni haki yako, unakuwa na nguvu ya kukidai. Tena sio kukiomba, unakuwa unakidai. Bwana Yesu asifiwe sana. Unadai kile kitu. Ndivyo ilivyo kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea katika misingi ya ahadi. Unayo maono makubwa ambayo Mungu anatamani wewe uyatimize. Yako mambo ambayo Mungu anatamani yatokee. Kumbuke sisi tu wana wa agano na warithi wa ahadi za Mungu. Maisha yetu yanatakiwa kuwa juu sana. Viwango vyetu vinatakiwa kuwa juu sana. Hali zetu ambazo tunazo sasa hivi hazitakiwi kuwa hivi, kwa sababu sisi ni wana wa ahadi. Tunayo haki kwa Mungu wetu ambayo tunapaswa kuipokea na tuikamate kwenye mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kupitia hilo andiko sasa anasema ili uipate ile haki yako, ili uipate ile haki yako inapaswa kuomba bila kukata tamaa. Ukiamua kuomba basi dumu katika kuomba. Ukiamua kumtafuta Mungu hakikisha unamtafuta Mungu mpaka kile ambacho unakiombea umekipata. Hata kama ulikusudia ukipate mwaka huu, kama hujakiona mwaka ujao sema na huu ni mwaka wangu tena. Na huu ni mwaka wangu tena. Kwamba hapana, siwezi nikaomba siku moja. Wewe ukiachwa unamwachia nani? Hebu just imagine huyo mama angemwachia kadhi, na maana ile haki yake asingeipata. Ukiishi katika hali ya chini umejitakia mwenyewe, kwa sababu haki yako ipo kwa Mungu wako. Ukiamua kusimama na kumtafuta Mungu, analithibitisha neno lake na unabarikiwa katika viwango vya juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunatakiwa tusiwe watu ambao tunaomba siku moja, siku mbili, tunasema ni waombaji wazima moto. Waombaji wazima moto. Nakumbuka wakati nakusudia kuanza kuomba, kwa sababu ni tabia ambayo haijazoeleka watu kuomba. Haijazoeleka watu kuomba. Waga na watania watu wa praise kanisani kwetu. Naambia ukimwona mtu amewahi ibada ya maombi ya utangulizi, unajua kabisa leo ana lead. Yaani leo anaongoza. Kwa hiyo amekuja kuyataka mafuta kwa ajili ya kuongoza ibada. Lakini isipokuwa zamu yake huyo mtu umuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwona basi kijana amewahi maombi asubuhi, ujue siku hiyo huyu ana jambo lake hapa. Kama leo asimami, inawezekana kuna jambo lingine ambalo anamtaka sana Bwana katika hilo jambo. Kwa hiyo tunasema ni maombi ya zimamoto. Ukimwona mtu ana maombi sana, unajua kabisa huyu kuna kitu. Na ndio maana wakati mimi nakusudia kuomba, na sasa nataka nianze kuomba, nilikuwa na movement nyingi sana kanisani. Na hakikisha kwamba naomba sana kila hitwapo leo. Basi siku moja kina mama fulani wakanifuata. Kwa sababu ameshazoea kuomba ni kwa ajili ya kuzima moto. Tukikuona unaomba tunajua kuna pito unalipitia. Sema mama fulani ana jambo gani? Mzee fulani ana kitu gani? Mbona amekazana sana kwenye maombi? Unajua tu kuna kitu. Sasa na wao wakanifuata. Nimetoka zangu kwenye maombi, nimemaliza kuomba, nimelia sana huko kwenye maombi. Nimemlilia sana Bwana kwenye maombi. Nilipotoka tu wakaja kunitia moyo. Wanasema baba usijali.
Mungu atakupa mke mzuri sana. Anasema tena mke. Mimi nilikuwa na mambo yangu humo kimoyo sasa. Nilikuwa na mambo yangu humo ndani, lakini sasa Mungu atakupa mke mzuri sana. Lakini ndani yangu nikajua imeshazoeleka. Kijana akimaanisha ana jambo lake. Mtu fulani akimaanisha ana jambo lake, na kwa sababu hawajazoea na sio kitu cha kawaida, kwa wanajua huyu kijana atakuwa anamtaka Bwana. Yamefika majira anataka kuoa, sasa ndipo hapo anakimbia amtake Bwana amsaidie kwenye maono hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana, Yesu anatukataza hicho kitu. Anasema maombi yetu yanapaswa kuwa siku zote, na wala sio zile siku tu ambazo mchungaji wetu Matondo anaita siku 21 za maombi, kwa sababu wengine ukimaliza siku 21 za maombi unasema sasa nimemaliza na msubiri Bwana. Hapana, maombi ni siku zote. Anachotusaidia mtumishi wa Mungu ni kutupa uelekeo kwa habari ya neno la nabii ambalo Mungu anakuwa ameliweka ndani yake, kwamba kuna kitu Roho Mtakatifu anataka kiachie kwenye majira fulani. Ndio maana anayavuta yale maombi. Ndio maana yale maombi yanakuja kwako, yanatakiwa kuwa kama kichocheo. Kuwa kama kichocheo. Haitakiwi kuwa kwamba ndio mwanzo na mwisho, kwa sababu tangu ulipofunga 21 hujafunga zingine tena. Hauna mifungo yako binafsi, hauna maombi yako mwenyewe. Unangoja mfungo mwingine wa mwezi wa 12, mchungaji aitishe tena, aonyeshwe ili tena uanze tena kuomba. Hapana, yale maombi yanapaswa kutusukuma sisi, yanapaswa kutusukuma, yanapaswa kuwa ni kichocheo. Yanapoanza yale maombi ya siku 21, namshukuru Mungu kwa sababu yanakutengenezea stamina ndani ya kuomba mwenyewe siku nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mkazo wa Yesu anasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote na wala tusikate tamaa. Anasema kwa sababu kuna mambo ili uyapate au uyafunguke yanahitaji Mungu aone bidii yako kwanza ndipo ajibu maombi yako. Kuna mambo ili uyapate au kuna milango ili ifunguke, Mungu anataka aone kwanza bidii. Yaani kuna vitu haviwezi kutokea mpaka umemwonyesha Mungu unakitaka. Usipoonyesha uhitaji wa hicho kitu huwezi kupata. Huwezi kupokea mpaka uonyeshe hichi kitu mimi nakitaka. Na katika kukitaka haijalishi ni mara ngapi utaenda mbele za Mungu. Na hali ya kuomba katika hali ya mwendelezo, haijalishi mambo yanachelewa au hayachelewi, yanajibiwa au hayajibiwi. Neno moja unalifahamu ni kwamba kuna jambo unalitaka kwa Bwana na unataka Bwana akutendee. Kwa hiyo kazi yetu ni moja, kuhakikisha kwamba tunamsumbua Bwana mpaka anajibu, mpaka Bwana analeta yale maono yetu kwenye mikono yetu, mpaka yale maono ambayo tumeandika kwenye makaratasi yetu yanakuja kuwa kwenye uhalisia. Kwa hiyo kuna vitu Mungu hatafanya mpaka aone bidii yako. Umejibidisha, ndipo Mungu anakuwa na nguvu ya kufanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwango cha bidii yako ya maombi hakitakiwi kuathiriwa na aina ya majibu unayopokea kwenye maombi. Kiwango cha bidii, kiwango cha bidii ambacho unaomba, kiwango cha bidii ambacho umejiwekea kumtafuta Mungu hakipaswi kuathiriwa, hakipaswi kuathiriwa, hakipaswi kuathiriwa. Yaani wewe matokeo au majibu ambayo unayapata ni aidha yanachelewa au yanawahi, hayatakiwi kuathiri hali yako ya kuomba. Hayapaswi kuathiri hali yako ya kuomba. Unapaswa uendelee kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtapewa. Ni andiko ambalo tunapenda kulitumia na kulinukuu sana. Anasema ombeni nanyi mtapewa. Lakini hilo andiko hajalifunua tuombe kwa muda gani. Ila agizo ni kwamba ombeni nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo kuna vitu ili tuvipate lazima tuombe. Lazima tuombe. Kuomba umezuiwa kubarikiwa. Kwa sababu kinywa chako kimefungwa, hautamki tena kuomba. Hautaki tena vitu kutoka kwa Bwana. Mtu asiyeomba hatarajii kupokea. Kama uombi hautarajii kupokea. Kama uombi hautarajii kupokea. Kibaya, tupo kwenye kizazi kigumu sana ambacho kinapenda maombezi kuliko maombi. Mtu anataka kuwekewa mikono kuliko kutafuta muda wake mwenye binafsi. Kuwekewa mikono ni sawa, lakini moto wako ndani lazima uwepo katika kuomba. Nitaomba mwenyewe, lakini na mikono nitawekewa. Nitaomba mwenyewe na mikono nitawekewa. Tunataka tu tuwekewe mikono. Mchungaji aseme umebarikiwa. Huu mwaka naona ukibarikiwa na kuinuliwa. Alafu unatoka hapo unasema asante, mchungaji amenitabiria. Sasa nimekaa nyumbani na ngoja baraka za Bwana zije. Nasubiri neno la Bwana lije, litokee. Haiwi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haiwi hivyo. Haiwi hivyo. Kwa sababu tunatakiwa sisi kuomba, kwa sababu kwenye eneo la maombi kuna vitu vinazaliwa. Kuna vitu vinazaliwa. Kuna nguvu isiyo ya kawaida inazalishwa. Kuna nguvu isiyoonekana inazalishwa.
Ila matokeo yako ndio yatakuwa yanadhihirisha ukuu wa nguvu ya Mungu. Kile ambacho utakuwa unakipokea ndio kitakuwa kinathibitisha ya kwamba Bwana kuna vitu anavifanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anavitenda vitu vya ajabu kwenye maisha yako. Ndio maana tunapaswa kudumu katika maombi. Tunapaswa kukaa katika eneo la maombi. Tukae, tudumu, tuombe bila kuchoka, tuombe bila kukoma, kwa sababu katika kuomba kuna nguvu kubwa inazalishwa. Kitabu cha Efeso 3:20 anasema basi atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo makubwa kuliko yale tuyaombayo, kuliko yale tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ile nguvu itendayo kazi inatoka wapi? Ile nguvu inatoka kwenye eneo la kuomba. Ukijidhatiti kwenye kuomba kwamba nitakuwa muombaji, basi ujue utakuwa una nguvu kubwa ndani, na ndipo hapo Mungu atakupa kuliko yale uyaombayo, kuliko yale uyawazayo, kwa kadiri ya bidii yako ulionayo kwenye maombi. Lakini kinyume na hapo, maisha yako yatakuwa tofauti. Yako mambo ya kutimiza tunatakiwa tuyafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, andika faida. Andika faida. Faida za maombi ya mwendelezo. Maombi ya mwendelezo yanafanya kitu gani? Kwa nini maombi ya mwendelezo? Haya maombi ya mwendelezo yanafanya kitu gani? Kwa nini mimi niombe kila siku? Kwa nini niombe kila siku? Kwa nini? Nini kitatokea kama nitajikita? Kama nitaishi kwenye hayo maisha ya kuomba kila siku? Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya mwelekeo wa hatima yako, au utapewa mwelekeo ulio wazi. Utapewa mwelekeo ulio wazi. Unaweza ukawa upo na unatamani Bwana afanye kitu fulani kwenye maisha yako, lakini hujui uanzie wapi, hujui uende wapi, hujui nini kifanyike, lakini Bwana anakupa mwelekeo ulio wazi. Tunaposema mwelekeo ulio wazi, tunazungumzia kufunguliwa macho ya kiroho, kufunguliwa kwa ufahamu wako, hekima ya kimungu inatawala ndani yako. Yaani kuna vitu Mungu ataviongeza ndani yako vitakavyokuwa vinakusaidia kwenye kila hatua utakayokuwa unaiendea. Bwana atakuwa anaongoza hatua zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 32 mstari wa 8 anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Zaburi ya 32 mstari wa 8 anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Lakini sio hivyo tu, nitakushauri jicho langu likikutizama. Wakati gani? Wakati ambao huoni mwelekeo ndio wakati ambao Bwana anakuja kukushauri na kukuonyesha kwa habari ya mwelekeo ambao wewe unataka kwenda. Mahali ambapo unataka kwenda, ukidumu katika kuomba, hapo ndipo unaanza kupata mwelekeo wa kiungu. Unaanza kuona mwelekeo wa kiungu. Kwa sababu pasipo kuwa na haya maombi, pasipo kudumu kwenye haya maombi, kupata mwelekeo wa kiungu sio kitu chepesi. Kwa sababu unaposema mwelekeo wa kiungu ni pamoja na kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu ndani sana. Kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu ndani sana, akikwambia ni nini unapaswa kufanya katika majira gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini unapaswa kufanya katika majira gani? Nini unapaswa kufanya katika majira gani? Huo ndio mwelekeo wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tajitolea tu mfano mimi mwenyewe. Natolea mfano maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukasema anajivuna, sijivuni. Bwana Yesu asifiwe. Najua maombi yamefanya nini kwenye maisha yangu. Najua maombi yamenitoa wapi. Najua vitu gani nimevipata kwa ajili ya maombi. Najua maombi yameniokoa kwenye maeneo gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka fulani nimemaliza chuo mwaka 2017, 18, 19 sikuwa na uelekeo mzuri. Kila kazi ukiomba upati. Kila kitu ambacho unajaribu kufanya kwa habari ya ujasiriamali hukioni. Unajaribu kufanya jambo hili, unajaribu kugusa hili, lakini huoni kikitokea. Sasa nikasema Bwana Yesu, mimi sina kitu cha kufanya. Sioni cha kufanya. Nimeuza chipsi, nimefanya M-Pesa, nimefanya kwenye malori, lakini bado uelekeo wangu siuoni mahali popote. Nikasema nitakachokifanya sasa hapa, mimi nitajiajiri kwenye kuomba. Nitajiajiri kwenye kuomba. Nitatulia, nimtake kwanza Bwana mpaka niambie mimi ni nani, natakiwa kutimiza nini. Kama kipawa sina chochote, najaribu kuimba, labda nina sauti nitaimba, nijaribu kuwekeza kwenye uimbaji, haupo. Labda nipo kwenye yoga, hapo na mimi eneo lolote sipo. Nasema hapana, lazima niwekeze kwenye maombi. Nikaanza kuwekeza kwenye maombi, naanza kuwekeza kwenye maombi, naanza kuwekeza kwenye maombi. Nilihamishia makazi yangu kanisani. Tulikuwa na rafiki yangu mmoja, wakatupa mpaka majina, wakasema ni mabawabu. Ni mabawabu. Wakasema heri kuwa bawabu kwenye nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bawabu tukawa ni kama walinzi tu, tupo tu pale kanisani, hatuna uelekeo wowote, Hatuna uelekeo wote, tupo tu pale. Ukija Jumatatu tupo, Jumanne tupo, Jumatano tupo, Ijumaa tupo. Sisi siku zote tupo, lakini hatupo tu, tupo tunaomba. Ni kumtafuta Bwana mpaka unipe mwelekeo, mimi ni nani, napaswa kufanya nini? Tuliomba, tuliomba, tuliomba. Siku moja Roho Mtakatifu akaniambia nitaanza kukuonyesha uelekeo. Nitaanza kukuonyesha uelekeo. La Jumapili nilikuwa na ulamba kama kawaida, huwezi kuona mapito. Huwezi kuona mapito. Lakini ndani hakuna kitu. Ndani hakuna kitu. Siku moja baada ya ibada, mama mmoja akanifuata. Akasema, mwanangu, nimekutafuta sana. Nikasema ndio mama. Anasema kuna jambo nataka nikushirikishe. Moyoni nikafurahi, nikasema ehe, milango imeanza kufunguka. Milango imeanza kufunguka. Anasema ndio mama, niambie. Anasema sasa pale Goba. Namsikiliza, ndio. Kuna ndugu yangu kuna kiwanja anauza. Nikawaza moyoni, kiwanja tena? Anataka niwe dalali au nani? Kiwanja. Anambia kuna kiwanja anauza pale. Nikasema ndio mama. Sasa nikasema kile kiwanja natamani yule mwanangu mtumishi pale kanisani angekichukua. Kimoyo nikawaza, huyu mama ni kiwanja gani? Cha hatua mbili au cha hatua ngapi? Siku ya mita ngapi anataka mama? Nikasema mama, ehe, nakusikiliza. Akasema anauza milioni 30. Milioni 30. Kimoyoni nilishtuka. Moyoni nilishtuka. Lakini ndani naambiwa mwelekeo wako unaonekana utakuwa ni mtu mkuu. Kwa hiyo watu watakavyokuwa wanaanza kukuona wanajua huyu mtu kuna mahali anaenda. Huyu mtu kuna mahali anafanya nini? Anaenda. Nikasema sasa mama, nikasema hapa sitaki kujidogosha. Kwanza wakata mama, hela yote hiyo nitapata wapi? Nikamwambia mama haina shida, nikajipiga sasa mama unajua. Sasa kwa sasa hivi hapana. Kwa sasa hivi nafikiri ukipata wakati mwingine uniambie. Lakini kwa sasa hivi haikuwa kwenye mahesabu tena mimi ninunue kiwanja. Akasema nilikuwa natamani ungekichukua mwanangu, ni kizuri kikubwa. Nikasema mama hamna shida. Wakati mwingine ukipata kiwanja unijulishe. Akasema sawa mwanangu. Nilitoka pale nikaenda kuomba tena. Na sasa Bwana Yesu, umeanza kunionyesha mimi ni mtu mkuu. Naonekana ni mtu wa milioni 50. Naonekana ni mtu wa kushika fedha nyingi. Sasa ile hali kaniongezea nguvu ndani yangu, nikasema nimemwahidi yule mama kwamba akipata kingine aniambie nije. Mpaka sasa hivi hajaja. Kwa hiyo ukiniona naomba namkumbusha na Bwana nilimwambia yule mama akija nitanunua. Na sijui akija sasa hivi atakuja na kiwanja cha milioni ngapi? Milioni 70, milioni ngapi? Lakini nilimwambia ukija safari hii nitanunua. Mpaka leo hajaja. Namwambia Bwana Yesu mkamate. Naendelea kuomba, fungua milango, fungua milango, akija kuniletea kiwanja niwe na nguvu ya kukichukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapaswa kuwa na mwelekeo. Na tangia hapo ndipo nikaanza kuona mwelekeo wangu. Manake kwenye maombi mzigo unaumbika. Mzigo unaumbika. Hata kama ulikuwa na biashara ndogo, Roho Mtakatifu atakuwa anakusukuma sasa, anakuambia kwenye biashara hiyo usitoke. Fanya hapo hapo, ongeza eneo fulani. Ongeza tu ubunifu, usiondoke hilo eneo. Kwa sababu tayari ule mzigo umeumbika. Unaanza kuumbika mzigo, unajisikia tu kwamba natamani kutengeneza juisi ya matunda. Unajisikia tunatamani kufungua genge. Hilo sio wazo, ni wazo la kimungu. Wazo lolote linalokuja katikati ya maombi linakuwa ni wazo la kimungu. Unaweza usimsikie ukasema ni Roho Mtakatifu, unaweza ukahisi ni wazo lako, lakini ndivyo Bwana analileta wazo. Ukiliingiza kwenye utendaji linakuwa limeshavuviwa na nguvu ya Mungu inakutangulia na unaona matokeo makubwa yanatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapata uelekeo. Unapata uelekeo. Lakini jambo la pili, kwenye hilo jambo la kwanza, tumesoma Zaburi 32 mstari wa 8. Zaburi 32 mstari wa 8, lakini pia utapitia Isaya sura ya 30 mstari wa 21. Isaya 30:21. Isaya sura ya 30 mstari wa 21. Anasema, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako ikikwambia njia ni hii uiendee. Uendapo mkono wa kushoto, uendapo mkono wa kuume. Na ndio maana ukiwekeza kwenye maombi, hata uelekeo wako hauwezi kuwa wa hasara. Biashara yako haiwezi kuwa ya hasara. Hauwezi ukawekeza sehemu ambayo utapoteza. Bwana atakuambia mahali pa kuwekeza. Kwa sababu ukipewa mwelekeo, sio kila fursa itakuwa fursa. Kuna fursa nyingine itakuja kukupoteza. Lakini kwa sababu una mwelekeo wa kimungu, atakuchambulia fursa. Ambapo watu wanakimbilia wengi, wewe atakwambia nenda huku. Ambapo watu watakuwa wanaondoka, atakuwa anakuambia wewe kaa hapo hapo. Jambo la pili, maombi ya mwendelezo yanaifunua au yanaifungua baraka ya kujilia kwako. Yanaifungua baraka ya kujiliwa kwako. Yanafungua baraka Ya kujiliwa kwako. Nataka nikwambie kitu kimoja. Tunapewa mwaka wote, lakini tumetofautiana majira. Tumetofautiana majira. Tumetofautiana majira. Tumetofautiana msimu. Kila mtu anaopokea mwaka, lakini majira yanatofautiana kwa kadri ambavyo unakaa na kumlingana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nilipoanza nikasema tunalo neno hapa linasema mwaka wa kuthibitishwa. Mwaka wa kuthibitishwa. Hilo ni neno la Roho Mtakatifu ambalo Mungu anakuwa analitumia, analipanda hata kwa mchungaji, kwamba huu ni mwaka nataka niwathibitishe watu wangu. Huu ni mwaka nataka niwathibitishe watu wangu. Lakini hauwezi kuwa uthibitisho mpaka umedumu kwa Bwana, mpaka kuna vitu vifanye ndipo uone huo mwaka unafanya nini, unathibitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa ung'ang'ane na hili neno kuhakikisha kwamba hili neno mwaka wa kuthibitishwa, kitendo cha kukaa hapa, hili neno kuwa hapa mbele ni kukukumbusha. Mchungaji angeweza kukwambia liandike tu kwenye dayari yako, lakini anataka kila ukija hapa useme huu ni mwaka wa kuthibitishwa, kwa sababu ni neno la mwaka ambalo Roho Mtakatifu anakuwa amelikusudia kwamba nilitoa kwa watu wangu. Kwa hiyo wale ambao watakuwa wamelishika hili neno kukaa nalo vizuri, hapo ndipo atakapofanikiwa. Anamwambia Yoshua, maneno ya kitabu hiki yasitoke kinywani mwako, bali watafakari mchana na usiku, na upate kutenda sawasawa na hayo maneno. Anasema ndipo utakapofanikiwa na ndipo utakapostawi. Anamwambia hayo baada ya kumwambia vitu vingi na ahadi nyingi, lakini anamwambia kwanza maneno hayo yasitoke. Maneno ya Bwana yasitoke. Ili neno umelipokea lisitoke. Wakisema ni mwaka wa kuthibitishwa, ili neno inapaswa kuamka nalo kila asubuhi. Bwana unanithibitisha katika jina la Yesu. Bwana unanithibitisha katika jina la Yesu. Miongoni mwa watu watakaoinuliwa na mimi nimo. Miongoni mwa watu watakaotoa shuhuda mwaka huu na mimi nimo. Miongoni mwa watu watakaofurahia baraka zako na mimi nimo. Lisiwe neno tu ambalo lipo. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 42. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 42. Kwa haraka haraka tu pale, Wafalme wa Kwanza 18:42. Bwana anamrudisha Eliya, anamwambia arudi kwa Ahabu. Anamrudisha Eliya, anamwambia arudi kwa Ahabu. Anamwambia arudi kwanza kwa Ahabu, kwa sababu kulikuwa kuna ukame wa miaka 3.5 mvua haijanyesha. Lakini ukianzia mstari wa kwanza kule, alimwambia kwanza kule, alisema nenda kajionyeshe kwa Ahabu, na ukishajionyesha kutakuwa kuna mvua kubwa. Kitu ambacho kilikuwa kinangojewa kwenye taifa lile ilikuwa ni mvua kubwa. Baada ya Eliya kwenda akafanya vitu vyake na miujiza mingi sana, manabii wa Baali wakaangamizwa. Baadaye anakumbuka lipo neno la Bwana ambalo amesema ipo mvua kubwa, lakini bado ile mvua haijatokea, ile mvua bado haijanyesha. Afanyeje? Eliya akukaa kusubiri muujiza wa Bwana umtokee. Akukaa kungoja nione Bwana, hebu ngoja nisubiri nione mvua. Maandiko yanasema, ukianza pale, anasema basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Alipojua lipo neno linapaswa kutokea, huyu jamaa alienda mbele za Mungu, kwa sababu anajua lipo neno ambalo Mungu amekusudia kulitimiza. Na hilo neno ili litimie, lazima nikae kwenye magoti, lazima nisugue magoti mpaka nione neno limetokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nitakaa kwenye magoti mpaka nione Bwana amelitimiza. Ndipo Eliya anasema akaenda kwenye magoti, amepanda na mtumishi wake mlimani. Anasema sasa wakati tunaomba utakuwa unaangalia, wewe unashuka kwenda kucheki kama kuna dalili zozote za mvua zinakuja. Anasema mtumishi wake yule, wakati Eliya amepiga magoti pale, anamlingana Bwana, anamwambia kwa habari ya mvua, ulisema mvua inakuja, mvua umesema nijionyeshe. Maana kilichomfanya akimbia anatafutwa. Huyu jamaa ameamuru mvua isinyeshe na mvua haijanyesha miaka 3. Yeye ndo sababu ya njaa, yeye ndo sababu ya sisi kuhangaika, yeye ndo sababu ya mateso na watu kufa njaa. Sasa Bwana akamwambia rudi, kuna mvua. Lakini kafanya miujiza yote, mvua haijaonekana. Lakini lipo neno kwamba kutakuwa kuna mvua katika nchi. Na sawa na neno kwamba huu ni mwaka wako wa kuthibitishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukicheki hali yako ya kawaida huoni, ukicheki mazingira huoni. Na huu ni mwezi wa pili. Huu ni mwezi wa ngapi? Usiposhtuka watatu huu hapa. Usiposhtuka wa nne huu hapa. Wa sita na wa saba huu hapa. Wa 12 huu hapa. Mchungaji atamaliza hapa, tutaingia na neno la mwaka 2027. Ni mwaka wa kuinuliwa. Sasa unataka kuinuliwa na bado hujathibitishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hili neno ni mwezi wa pili tunang'ang'ana nalo kwenye maombi.
Elia anang'ang'ana, anamwambia mtumishi wake, hebu nenda kacheki kule kama mvua inaonekana. Anasema akapanda kule juu, akarudi kumwambia hapana kitu, kwamba hakuna chochote. Anasema akaenda mara kwanza. Anasema hebu nenda. Jamaa akaenda mpaka mara 7. Anapotutajia namba anatuambia kile kiwango cha uvumilivu alichokuwa nacho, kwamba hakuomba mara moja. Angeweza kuomba mara moja tu, angeweza kuomba mara mbili, mara ya tano angesema potelea mbali, Bwana hajibu maombi. Lakini kaenda mara 7. Anasema mara ya 7 ndo akasema naona wingu kama kiganja cha mkono. Yaani kwamba zipo dalili, ingawa ni dogo, ni kawingu kadogo, lakini naona angalau kuna kitu nimeanza kukiona. Angalau kuna kitu nimeanza kukiona. Na ndipo utakapokuwa unakaa unasema angalau sasa kuna wazo nimeanza kulipata, kuna wazo nimeanza kulipata. Sasa hilo wazo ndio wingu kama kiganja cha mkono. Elia anamwambia shuka sasa, maana naona mvua kubwa inashuka kunyesha. Shuka, andaa, shuka, kimbia, maana mvua inaenda kunyesha. Sasa kwenye hilo wazo dogo lilonalo, kwenye hilo wazo dogo lilonalo, anza sasa kuandaa mazingira, maana Bwana anakwenda kukuthibitisha mwaka huu. Bwana anakwenda kukuongeza mwaka huu. Bwana anakwenda kukuinua mwaka huu. Anakwenda kukujasirisha. Wingu kama kiganja cha mkono. Wingu kama kiganja cha mkono. Unaona kabisa hapa, katika hali hii mimi siwezi, hali hii mimi siwezi. Hapana, hilo wingu umeliombea. Ulipokuwa unaomba unasema Bwana nisaidie nifanye nini mwaka huu? Bwana nina biashara yangu ndogo mbona haikui? Lakini litakuja wazo katikati ya kuomba, litakuja wazo katikati ya kuomba, litakuja wazo katikati ya kuomba. Hilo wazo linalokuja katikati ya kuomba, hebu wewe liingie uone. Ingie uone matokeo. Ingie uone matokeo. Lakini kama hautatengeneza neno ambalo Mungu atakuwa analiachilia, litakuwa ni kwa ajili ya wale ambao wanaitafakari mchana na usiku, ya kwamba hili neno mpaka litokee kwenye maisha yangu. Anamwambia Yoshua, leo hii nitakutukuza. Leo hii nitakutukuza. Na ndio maana tunathibitishwa katika Bwana. Sasa ili uthibitishwe lazima ukusudie ya kwamba mwaka huu nitaomba sana. Mwaka huu nitaomba sana. Na ukitaka umshinde shetani lazima uwe jeuri, lazima uwe mbishi. Maombi yanahitaji watu wabishi, watu wasiokubali matokeo, watu wasiokubali matokeo. Anaomba leo, anaomba kesho, anaomba kesho kutwa. Tulikuwa tuna mgonjwa mmoja pale kanisani, walimleta, ndugu yake kamleta, anaumwa kansa stage ya mwisho kabisa. Yule mtu tunaomba naye kwenye maombi ya siku 40. Sisi wenyewe ambao tunaomba naye tunasema hii ngoma hii, Bwana ingilia kati, Bwana ingilia kati. Lakini ukiongea naye anasema namwamini Mungu ataniponya, namwamini Mungu ataniponya. Sisi tunaomba naye, ni wale watu unasema huyu anaweza akawa ni wa leo au wa kesho. Lakini ukimsikiliza yeye anasema namwamini Mungu anaponya, namwamini Mungu anaponya. Na hayupo kwenye imani kama ulionayo wewe, hayupo kwenye kiwango cha kiroho kama ulichonacho wewe. Ukumbuka watu wasioamini wakiamua kuamini wanaamini sana kuliko wewe ambaye umeokoka, unakuwa na mambo mengi kuchunguza njia za Mungu nyingi. Lakini asiamini ukimwambia Mungu anaweza, anashika Mungu anaweza. Wewe nilikwambia utaanza kuwaza itakuwaje na kwa namna gani, lakini asiyemjua Mungu ukimwambia Mungu anaponya, anasema namwamini Mungu anaponya. Tuliomba naye, tuliomba naye, tuliomba naye, ni amekonda yule dada, namkumbuka. Amekonda sana, amekonda sana. Tumeomba naye mpaka 40 zimeisha hajafunguka, wakawa wameondoka naye. Baada ya muda kupita kama miezi 5, amekuja, tunaambiwa kuna mtu anataka amshukuru Mungu. Yule dada kafika dada moja pale mbele, kapanda pale mbele madhabahuni, anamshukuru Mungu. Tunamwangalia huyu mgeni ametoka wapi? Huyu mgeni mbona hatumfahamu? Kafika siku ya kwanza anataka amshukuru Mungu, ni nani? Ameshika tu maiki anaanza kulia. Anamwambia mnanikumbuka? Tunasema hatumkumbuki kwa sababu tukimwangalia hivi ni mtu mwingine, shavu limenona hivi, ni dada wa nguvu. Anasema mimi ni yule ambaye mlikuwa mnanishika kwenye maombi, mnaomba na mimi kila siku, mnaenda na mimi huku, mnanitembeza, mnaniambia Bwana nakuponya, na mimi nasema napona. Nataka niwaambie nimepimwa, niko vizuri, niko safi, niko safi, na Bwana amenifungua, nimekuja kumtolea shukrani. Karamas. Hizo ni namna ambavyo Mungu anaweza kufanya. Unaliamini neno la Mungu kiasi gani? Unatembea nalo kwa ukubwa gani? Usipoliamini na kulichukua, usipolitafakari, hilo neno litakuwa ni neno tu, halitakuwa na maana. Anamwambia Yoshua, haya maneno ni kweli nimekuambia, lakini lazima yakae ndani yako na upate kutenda sawa sawa.
Sio tu maneno, lakini kaa ndani yako upate kutenda sawa sawa na vile ambavyo Mungu ameagiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Wewe ukusudie na unie moyoni mwako. Unie moyoni mwako kabisa. Umwambie Bwana, mimi nitaomba. Mimi nitaomba. Iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni jioni. Mimi nitakusudia kuomba. Maanake kuna vitu vikubwa nimevibeba vinapaswa kutokea. Yapo mambo makubwa yanapaswa kuzaliwa ndani yangu. Vipo vitu vikubwa vinapaswa kuzaliwa. Yapo sakata. Yako mambo nataka yatokee. Mimi nitaomba. Aidha nimeona wingu au sijaona, lakini magoti ni ya kwangu. Nitaomba asubuhi, nitaomba mchana, nitaomba jioni. Hakuna siku nitanyamaza mpaka nihakikishe ili neno nimelikamata kwenye mikono yangu, mpaka nihakikishe ile baraka nimekamata kwenye mikono yangu, mpaka nihakikishe ile neema imekuja kwenye maisha yangu. Mwambie Bwana, mimi sitanyamaza. Bwana, sitanyamaza. Nitakuja kuomba leo, nitakuja kuomba kesho, nitaomba kesho kutwa. Ukichelewa nitaomba, ukiwahi nitaomba, ukinyamaza nitaomba. Katika jina la Yesu nitashuka mbele za Bwana siku zote za maisha yangu mpaka nione Bwana amenitendea. Mimi sitakata tamaa, mimi sitavunjika moyo, mimi sitaanguka mpaka nione malango yamefunguka, mpaka nione malango yamefunguka. Lakini lazima utie nia moyoni, lazima utie moyoni. Anamwambia Danieli, tangu siku ile ulipotia nia kuomba, anasema maombi yako yalisikiwa. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, tangu siku ya leo utakaponia kusema 2026 nitaomba kama sijawahi kuomba, nitaomba kama sijawahi kuomba. Tangu asubuhi ya leo unapotia nia ndani yako kwamba nitaomba, maombi yako yanasikiwa na Bwana anakwenda kukutendea. Bwana anakwenda kukutendea. Miongoni mwa watu watakaotoa shuhuda mwisho wa mwaka, na wewe utakuwemo. Utatoa shuhuda mwezi wa 5, utatoa mwezi wa 6, utatoa wa 7, mwingine atatoa mwezi wa 8, mwingine mwezi wa 9, mwingine mwezi wa 10, mwingine wa 11. Tunafunga mwaka na kila mtu amebarikiwa, kila mtu amebarikiwa, na utaikamata baraka yako. Zaburi ya 126 anasema Bwana alipotutendea mambo makuu tulikuwa ni kama waotao ndoto. Maana kuna vitu Mungu anafanya ni kama unaota, ni kama unaota, uamini kama ni kweli Bwana amekutendea. Anasema ndipo walipoona katika mataifa ya kwamba Mungu wao amewatendea mambo makuu. Anasema ni kweli Bwana ametutendea mambo makuu na tulikuwa tukifurahi. Karimo siaba, ninathibitishwa na Bwana. Bwana ananithibitisha katika jina la Yesu Kristo. Ninainuka kuomba, ninainuka kuomba. Unaweza ukasimama kwa miguu yako, mwambie Bwana, mimi nitaomba. Bwana, mimi nitaomba, maana huu mwaka unanithibitisha. Ninathibitishwa kwenye uchumi, nathibitishwa kwenye afya, maeneo yote. Roho Mtakatifu unaenda kunithibitisha, unaenda kunithibitisha. Nitaomba bila kukoma, nitaomba bila kukoma, nitaomba bila kukoma, mpaka imetokea, mpaka imetokea, mpaka imetokea, mpaka imetokea. Unanipa mwelekeo, unanipa mwelekeo, unanipa mwelekeo. Ninaupokea mwelekeo, ninaupokea mwelekeo kwa jina la Yesu. Naomba praise team karibu katika jina la Yesu. Ndio Bwana Yesu, ndio Bwana unafanya, ndio Yesu unatenda, ndio Bwana unatenda. Unaenda kunitokea Bwana mwaka huu. Nitaomba kama sijawahi kuomba tena. Yale yaliyoshindikana katika hali ya kibinadamu, Bwana unakwenda kuniwezesha, unakwenda kuniwezesha, unakwenda kuniwezesha katika jina la Yesu. Twende, najua Bwana unatengeneza njia, najua Bwana anatengeneza njia, najua Bwana anatengeneza njia, najua Bwana anatengeneza njia.
Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu.
Arabasaka ya maya siba ya na masekori ya baya. Unafanya njia Bwana kwa ajili yangu, unafanya kwa ajili yangu Bwana.
Najua Bwana unatengeneza njia,